Kwa mara ya tatu sasa katika kipindi cha chini ya miezi miwili, wakazi wa eneo la mabanda la Mukuru kwa Njenga wameamkia zoezi la ubomozi wa maeneo ya makazi na hata biashara kwa kile kinachodaiwa ni kutenga nafasi kwa ujenzi wa barabara.
Lakini barabara gani watu wengine wanamaliza, akikuja kufika shule ya misikiti inagaushwa inaenda mahali ingine? Hiyo ni haki? Hiyo ni dhulma. Hii ni dhulma, ile mtu anatudhulumu, sio yako mbali, yako ndani ya hii misikiti. Tutaombea Mungu, tutaombea Allah.
Kuna watu hata hajachukua hata nguo. Imagine hata nguo ya kuvaa hajachukua. Vitu vimeenda tu hivyo. Sasa nimeshangaa, sasa hii serikali gani tuko kwa serikali gani anafanya watu namna hiyo?
Wakazi hao wanasema kuwa walilazimika kukabiliana na wabomozi hao walipokuwa wakijaribu kunusuru mali yao iliyobomolewa bila ilani.
Hatukuwa tujapewa notice. Wenyewe wameturushia tear gas, vijana lazima wa react. Vijana lazima wa react. Ukiona kwenye kumebomolewa utafanya nini? Si lazima ureact. Na hakuna mtu amekuja kutuambia, wanatufanyia madharau, ni wanatuona kama sisi ni wanyama.
Walikuja tu wakabomoa. After kubomoa tukadani barabara. Kukaa kitu kama wiki mbili hivi, wakakuja wakata choche zingine huku hazieleweki. Kidogo kidogo walikuja na tear gas, tukatolewa mbio mbio hapa tukapigwa. Unaona? Hatukuwa na amani, tukadani imeisha. Tukaamka kwenda wera kurudi unapata hakuna nyumba, so unashindwa unaishi wapi?
Polisi walilazimika kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya wakazi hao waliojawa na ghadhabu, kwani hii ni siku ya tatu ya ubomozi huo ambao wanashuku unafadhiliwa na bwenyenye fulani.
Mimi niliona hii vijiji ikiwa haina watu. Nilikuja kijiji ya Reuben 1981 kikiwa kiko na nyumba ngapi? 5. Na wale walikuwa wanasimamia hiki vijiji alikuwa anaitwa Katoto, Njenga, Ndirango, Walungarunga. Na hao watu ni wakati wa emergency. Na title ya hizi viwanja zote kutoka Reuben mpaka hapa iko na mtoto wa Reuben.
Wakazi hao wanaitaka serikali kusitisha ubomozi huo huku wakitishia kutoshiriki uchaguzi wa mwaka ujao.
Hawa maskini ndio wanaleta hizo kura zenye wanaenda kupigiwa huko. Unaona? Hawa maskini ndio wanapiga kura.
Kama ni kuteseka tumeteseka, kama ni kuvunjiwa tunalala nje na watoto. Leo sisi ndio tunawahitaji, lakini mjue kesho ni nyinyi mnatuhitaji na mtajua Njenga watu wako pamoja. Msiongoje kura kwetu, msiongoje hata dakika moja kura kwetu.